Asina na nina na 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 nina uma nini na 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 ni ana na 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 ni wabi na ya. Sina na nina na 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 nina uma nini na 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 ni ana na
Kali sana melody. Ah, kali sana melody.
na.
Wewe
Ndio kama kifarasa kama
kama Melody International hivi.
itamani
Kwa sababu inavyomaliza miki yake na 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 nina. Neno
kama
si kisenge. Inakaa kichwani. Huko kama ina
Comfortable.
alafu kuna upana jifanya kuna pana anaimba huyu kaka.
Ukayo melody.
Alafu ana R&B, ana talent huyu.
Nikaa kama mtu fulani ana talent anaujua muziki.
Nana, nini,
Kama
eti na kama nana, niwe mlevi, niwe mlevi,
Ili uipate kwanza irefusha nyuma. Nipe sana. Yeah, ikubali kuirefusha ile kwa sababu unaikatisha ile ukayo ya mbele.
Nikaiwa mbele.
Kwa ukirefusha utajua kabisa kama kwa urefusha juu hapa itabidi ndani hapa. Unaona vile?
Sana.
Unaona kama kwa nilipofika hapa sina option ya kudandia.
Ni chupa la bia nipe sana, niwe mlevi, niwe mlevi, nipe sana, niwe mlevi.
Isaseni kidogo hivi.
Sustain kwa mimi.
Penzi ni chupa la bia nipe sana, niwe mlevi,
Bado kidogo.
Ndugu yangu.
Yaani sustain.
nipe sana, niwe mlevi. Bia nipe sana, niwe mlevi,
Sustain zinapendeza.
nipe sana, niwe mlevi.
Yaani anatuma zinajibu, anatuma zinajibu.
Si ndio akafanya
Si ndio hivyo bigi nilikuwa na au
alikuwa na bahati.
Alikuwa anamaanisha
Anaimba Mbosso anaimba peke yake. Hivyo. Lakini sio
Nishakuelewa.
Pawa pawa, naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa.
Mwijaku amvaa Diamond Platnumz baada ya Baba Levo kuvujisha video hizi hapa za Mbosso pamoja na Diamond Platnumz wakiwa studio, na Diamond Platnumz akimuelekeza Mbosso jinsi ya kuimba wimbo wa Power. Sasa baada ya video hizi kutrend sana katika mitandao ya kijamii, Mwijaku ameamua kumjia juu Diamond Platnumz na kumwandikia ujumbe mzito sana Diamond Platnumz na kumuuliza maswali magumu. Sasa nikurudishe way back kidogo kabla ya kukupa kitu ambacho Mwijaku amemwambia Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo. Ni kuna interview ambayo Baba Levo alifanyiwa na kusema kwamba wimbo wa Power Diamond Platnumz ameshiriki kuandika kwa 50%, na Mbosso mwenyewe alivyoulizwa akasema kwamba kama maneno hayo amesema mwenyewe Diamond Platnumz basi atajibu, na kama maneno hayo ameyasema Baba Levo basi hakuna namna yoyote ya yeye kumjibu Baba Levo. Baba muache Baba Levo awe Baba Levo, aongee ambacho anajisikia. Sasa baada ya story hizo kupita, Baba Levo siku ya jana akaja kuvujisha video hii hapo ambayo umetazama, akimuonesha Mbosso pamoja na Diamond Platnumz wakiwa studio na Diamond Platnumz akimsaidia Mbosso kutengeneza wimbo huo wa Power. Sasa baada ya kuposti video hiyo akawa amefanyiwa interview na akasema kwamba si nyimbo hiyo tu ambayo Mbosso amesaidiwa na Diamond Platnumz, na akimjibu ama akisema lolote ambalo atalisema basi atavujisha na wimbo mwingine.
Ambao Diamond Platnumz alikuwa anamsaidia Mbosso. Kikubwa ambacho Baba Levo anakitaka kutoka kwa Mbosso ni kwamba awe na shukurani kwamba Diamond Platnumz alinisaidia kutengeneza hit song ambayo sasa hivi ina trend sana katika mtandao wa YouTube, mwezi mmoja ina viewers milioni 21. Sasa Mwijaku baada ya kuona story hizo zina make headline sana katika mitandao ya kijamii na video hizo zina trend sana katika mitandao ya kijamii, Mwijaku akaamua kuja katika mtandao wake wa Insta na kuandika ujumbe na wenye maswali mazito sana kwa Diamond Platnumz kwa kusema kwamba, akaanza kwa kumuita kabisa, bwana Mwambino, kulikuwa na haja gani kurelease studio session ya Mbosso? Au kwa kuwa wimbo ni mkubwa kuzidi nyimbo zako na matukio yako huko USA? Taarifa niliyoipata ni wewe ulileta shobo hata wakati unajishaua. Tazama Mbosso anakutazama, tupunguze shobo za nyimbo za watu. Akaendelea kwa kusema kwamba Power ingekuwa nyimbo nzuri zaidi kama Mwambino asingeweka mabana pua yake. Niliambiwa mwanzo ilikuwa hatari zaidi kabla ya mabana pua kuleta shobo. Mbosso, jifunze kuridhika na kitu chako. Umeona sasa kilichotokea? Sasa watu wengi kuna namna fulani hivi hawajapendezwa na kitu ambacho Baba Levo amemfanyia Mbosso kwa kuachia studio release ambazo studio session ambazo walikuwa wanarekodi Mbosso pamoja na Diamond Platnumz pamoja na S2Kizzy na watu wengine. Kuna watu wanadai kwamba kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz kwa Mbosso kwenye wimbo wa Power sio kitu ambacho cha kumsimanga Mbosso kiasi hicho kama ambavyo Baba Levo anamsema Mbosso katika mitandao ya kijamii kwamba hakubali wimbo wa Power Diamond Platnumz ameandika kwa 50%. Watu kwa the way ambavyo wametazama hiyo video ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso wakiwa studio, wanasema kwamba kitu ambacho Diamond Platnumz alikifanya ni kitu ambacho hata S2Kizzy mwenyewe angeweza kufanya au mtu yoyote angekifanya, kwa sababu Diamond Platnumz kwa jinsi ambavyo ametazama hiyo video hakumsaidia maneno bali alimsaidia melody. Ni kiasi kwamba mtu yoyote anaweza kukusaidia melody na ukaimba na mambo akawa fresh. Kama Diamond Platnumz mwenyewe anasaidiwa melody na baadhi ya wasanii ambao walikuwa nao pale Wasafi. Sasa kivipi sasa waje kumdhihaki Mbosso na kumdai hivyo kama ambavyo wanamsema kupitia mitandao ya kijamii? Sasa na wewe una uhuru wa kushusha maoni yako hapo chini kwa the way ambavyo umeona hiyo video ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso wakiwa studio, the way ambavyo Diamond Platnumz aliparticipate katika wimbo wa Power na jinsi ambavyo Baba Levo anamhitaji Mbosso Khan amshukuru Diamond Platnumz kwa kitu ambacho amemfanyia kumtengenezea hit song moja noma sana katika EP ya Mbosso. Basi huwezi kuacha kuitaja wimbo wa Power kama wimbo bora katika EP yake. Sasa una uhuru wa kushusha comment yako hapo chini nasi ita show love na wewe, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili upate update yale yote ambayo yamejiri katika masuala mazima ya entertainment story nje ya mitandao na ndani ya mtandao wa kijamii. Mimi niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri. Can call me Ramele. Thank you, tukutane katika another.